Oh, kuna baadhi ya maneno ingine nataka kuongea hapa kidogo. Nimesikia wenzangu wameongea. Mwenye ameenda huyu angekaa hapa ningemujibu. Kitu ya kwanza, maneno ya ODM ati Waluhya wametoka wamewachia Wajaluo, asahau kitu kama hiyo. Waluhya wakienda wamewacha ODM, hata Wajaluo wamewacha ODM. Tumesika na Raila, hatuko na ODM. Ama wapee Wakalenjin wachanganye na UDA. Tumechoka na hiyo party. Alafu kuna mtu alikuwa anasema maneno ya tutam hapa, akasema ati kuna inclusivity kwa serikali ya Ruto. There is no inclusivity kwa serikali ya Ruto. Hawa watu wenye wamewekwa yenye mnasema wanatoka Nyanza, tuanze na John Mbadi, is a Suba. Is not even Nilot. Eri angechukua hata mkale mwingine aweke hapo, tungefurahi tuko na Nilot. John Mbadi is a Bantu. Ukikuja pale kwa Opiyo Wandayi ni Ofofoyo, hiyo ni Luhya. Mjaluo gani yako kwa serikali ya Ruto? Munatuambia ati yako tuko kwa serikali ya Ruto. Hakuna mjaluo kwa serikali ya Ruto hata moja. Pio Molo ni mtu hatujui hata kwao ni wapi, hata hatujui alitolewa wapi. Hata ukiuliza mtoto mdogo Pio Molo, hiyo sijui PS Omolo yenye unasema, hatuelewi alitoka wapi na anaelekea wapi. Unaona, kuna kitu anafanya yenye inafanya akae hapo, anamaliza kazi yenye Oyugi PS alianza akawacha nusu. Najua mnajua PS Oyugi Kenya alifanyia sisi huko chini, wengine watu kwa tumesaliwa, tumesikia history, lakini well and good, siku inakuja. Oh, nimesikia kijana mdogo sana anasema ati Ruto serikali yake ni mzuri zaidi. My friend, hakuna serikali mbaya kama ya Ruto, na tena inaendeshwa kama mtu mwenye anaendesha wheelbarrow ambapo ni nembo yake, sio uongo. Hii ndio serikali yenye sahii hatuna mafuta hapa, ati Trump imepiga nini Iran.
Si ya Uhuru ilipotea.
Hiyo Iran kama imepigwa 12 bilioni inapotea. Hiyo 12 bilioni yenye imepotea hiyo pia Trump imepiga.
Miguna Miguna, mafuta hakuna wapi?
Mafuta iko.
Mafuta iko.
Mafuta iko.
Kwani sisi tunasikiza redio tofauti?
Mafuta iko, hakuna wapi?
Mafuta iko.
Wacha kubisana, wacha kubisana.
Kama ya Uhuru iko.
Sisi tunaongea vitu yenye tunaona kwa TV, tunasikiza kwa redio. Si wanasema hakuna mafuta? Hata hizi malori zimekwama hapa sasa hii, hakuna kuenda Kongo, hakuna mafuta pipeline.
Wacheni siasa.
Wacha kupingana, hakuna mwenye alipingana na wewe. Kama tunasema uongo, sikizo uongo yetu, ukitoza chui kwako. Unaona? Kama mafuta iko, Trump amepiga wapi? Iran. Hii 12 billion pia ilikuwa Iran, Trump amepiga. Ha? Na hii maneno ya ati ukiongea unafinywa sehemu nyeti, hiyo pia Trump imepiga huko. Ha? Bwana, tuwache kuendesha nchi na akili yenye haifai. Wewe kama unatafuta token, tafuta token, ukipata pesa kula, kula pesa. Lakini kwa ukweli sisi tunaumia sana sana, vijana tunaumia sana. Sisi tulikuwa tunajua William Ruto at least kwa mapresident wote wenye wamekuwa Kenya, yeye ndiye amekuwa na age mdogo, akifuatwa na Uhuru Kenyatta. Aliingia na age mdogo, sivyo? Nilikuwa nafikiria saa hii mtu kama mimi mwenye ningekuwa hata age yake, ningekuwa hata na 2,000. Mimi saa hii imebaki 2,000, naona kwa TV wakitangaza ulimwengu wa fulusi. Amu uende kanisa Sunday na wahesabu pesa sadaka yenye imetoka. Hata saa hii au wenye wanapiga kelele ati hii serikali ni mzuri. Ukimuuliza pengine lunch yake ilikuwa miwa yenye amechongewa hapa ya 10 bob.
Ni kweli hiyo.
Tusidanganyane my friend, kama mbaya mbaya, Ruto hata tumaliza wote, atafanya tu hivyo, lakini kuna wengine watabaki.
Tusemezane ukweli, kama mbaya mbaya, kila umbwa acheze kwa mlango yake. Imefika mahali penye muika tutaita ati ni kijiko. Sikudanganyi. Nikirudi kwa maneno ya kutiza viongozi wenzake, hii serikali ndio serikali mbaya yenye hatujaiona. Hata hii yenye tumetoka hapa nyuma ya afadhali. Sasa hii hata hii naona atanyima hata hao wengine cheti ya kupiga kampeni. Na mimi naomba Waluhya, sijui mlirogwa wapi. Mumetufuata mpaka tukaenda na nyinyi mpaka tukawaambia ati tunaenda Canaan, tumekwama Bondo kuna jena jeneza. Sasa hii badala musape mtu yenyu wametoka watu karibu tatu. Si Malala ako hapa chini ni Mjaluo. Huyu unatembea ni Mjaluo. Sifuna ni Mjaluo. Osotsi hii yenye tulipiga hapa juzi ni Mjaluo.
Mjaluo, Mjaluo, Mjaluo.
Ha? Hauna akili, ndugu yako anapigwa bado unakuja kuungana na mwenye amepiga ndugu yako.
Mudavadi sio Muluhya. Mudavadi sio Muluhya.
Mudavadi, wacha siasa ya Mudavadi siwezi piga.
Na Wetangula.
Hiyo sio, hiyo sijui. Hiyo hata siwezi ongea. Hiyo ni kama naongea kwa marehemu. Ikifika usiku, utamuota. Unaona? Sasa wacha nikuambie kitu moja. Nyinyi Waluhya mukae chini na muite saitani na jina yake. Muwache kufuata tu watu ati wewe umesikia ati mahindi imeangushwa. Unasikia ati ameangusha mbolea. Mbolea wewe uko na shamba hapa tao. Kuna vitu zingine hata mtu akifanya wacha kusifu. Kama maneno ya mbolea, waachia mama yako nyumbani. Ndiye analima huko. We ongea kwa maneno ya mfuko yako, ongea kwa maneno ya jua kali yako, ongea kwa maneno Ruto hata ange hizi affordable hizi yenye Oliktigla italala ndani hii. Oliktigla inaitwaje wapi Mjaluo? Popo. Italala ndani hii. Angejenga kampuni kama ya Rai Industries. Kila kijana apate kazi, apate kazi. Akiajiri hiyo kampuni ikiajiri hata watu kama 3,000 hapa Uasin Gishu. We ukiwa kwa kampuni si umewacha mtu kwako pia hata maid. Ha?
Hapo umeongea.
Alafu mtu anakujengea nyumba na nyumba tuko naye. Kuna mtu analala nje hapa?
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Mama unalipa rent.
Hiyo si ya bure, si ya bure.
My friend, hiyo nyumba sio ya bure. Hata kizungu ndio ilipotea, hiyo nyumba sio affordable. Mkuje kwa Wajaluo tutawaambia vile hiyo nyumba inaitwa. Asante. Hamjui kizungu. Kitu moja. Tusiseme kitu yenye mtu hawezi sikia. Huwezi ambia mtu amelipiwa school fee kutoka class 1 mpaka class ya mwisho ati aja nini akuje kwa tutam ndiye apewe kazi. Wale wenye wanaajiri walimu TSC wanajua tutam?
Hakuna. Hawajui.
Lazima useme tutam hapa Kenya ndio waajiriwe.
Kwa sahi.
Ha?
Makarata zako.
Hiyo Kenya gani yenye tunaelekea?
Ati mpaka uimbe.
Kama uko na different opinion na kiongozi hawezi pata haki yako. Alafu mtu mwajua kama huyu tena mweupe anaongea kitu kama hivi. Hii ndio maana mimi sipendangi mwanaume mweupe. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Ukiona mwanaume mweupe ako na kasoro. Mwanaume ni black.
Yeah.
Wewe nikuulize, mtu anakuja hapa anakuambia maneno ya affordable. Hapa ndani nani aliamukia affordable?
Hakuna.
Nani anaishi huko?
Hata hii affordable kuna mtu analala huko.
Hakuna.
Hata watchman hawana.
Na ndio mtu
Haya, saa anaongea kwa saa, sivyo? Mimi nilipozaliwa nilikuwa naitwa Samuel Odhiambo Miguna. Nikaenda baptism, jina yangu ilikuwa inafanana na ya mama yangu, wakabadilisha Samuel Ochieng Miguna. Sio mimi, si bado ni mimi.
ni wewe tu ule ule.
Eh?
Sasa mtu kutoa jina NHIF akaleta saa, kuna kitu amefanya,
Kuweka saa.
Hakuna.
na hiyo saa yake iko na kinonda kama paipai yenye imepigwa na theluji. Ile inaitwaje hii Elstone?
Iko na kinonda mingi sana.
Umesema mwanaume mweupe kweli ni shida.
Haya, kuja kwa hii maneno yake ingine ya ufisadi hii. Mtu kama Wandayi amepatikana na ufisadi ya mafuta, alafu mwenye sekretari yake anawacha kazi, hajavutwa, amewacha kazi yake, ameshaweka kwa mfuko, anataka kupoteza nini?
Ya mafuta.
Evidence. Wandayi ameitwa pale, hajakanyaga. Hiyo ni Kenya gani tunaelekea kwa ukweli?
Kenya Uganda.
Nyinyi kama mnatafuta token kwa Ruto, hata hiyo token tutapewa, sio nyinyi.
Kwanza wewe mwenye unakaa ngumu wewe ndio utapata.
Because hakuna haja udanganye Ruto. Ruto kama ako na masikio aniite nimpe advice na asiniite kuninyonga.
Advice, sio huyu.
Unaona? Nimpe advice. Two term is real. Nini? One term is real. Two term akiongea, two term inamaanisha vitu mingi. Tutamtoa, tutamsindikiza nyumbani, tutamkanyagia, tutampeleka.
Sugoi.
Hiyo ndio two term.
Sugoi. Kila kitu ni two term.
Unaona? Lakini akicheza tutamnyorosha. Unaona?
Na tumfukuze.
Na tumfukuze na tumfungulie nini?
Kesi.
Mashtaka ya kudhulumu sisi miaka 5.
Hey.
Unaona? Tumeumia kwa muda. My friend, mateso ya miaka 5 sio mchezo.
Hata si
Atarudi kuuza kuku.
Unaona?
miaka 5. Miaka 2.
Atarudi.
Kuuza kuku.
Ninasikia anatusi Gachagua na wale wengine ati hawana ajenda.
Wewe ati
Gachagua ndio ilifanya hiyo. Gachagua yenye Isaia anatusi hii ndio imefanya akawa kwa kiketi.
bado kuja hivi.
Unaona? Hiyo Gachagua yenye anatusi hiyo ndio alikalia ngumu akampea kura 4 million. Angeheshimu Gachagua. Unaona? Yeye anasema ako na ajenda. Ajenda gani Ruto ako naye? Mtu mwenye anapasua tu Dudu Manyoa, ile doctorate yake ni ya nini? Si ni ya Dudu Manyoa?
Ya matawi, ya matawi.
Amesoma matawi ama Dudu Manyoa?
Matawi, karibu atuambie matawi.
Hiyo sasa ni kazi.
Matawi.
Hata mimi afadhali mimi ni engineer by profession.
Omera.
Mimi ni injinia wa mjengo.
Amen.
Chance ndio sikupata, lakini masomo yangu na ya president mimi niko juu.
Network.
Yeye ni wa
Sikudanganyi.
Engineer.
matawi na nyasi.
Mwetu mwenye anafanyia Dudu Manyoa operation ama na mwenye anajenga nyumba kwenda juu, nani ako na ujuzi?
Na matawi. Wa nyumba.
Wewe.
Juu matawi ijengwi.
Akuje polepole tutaelewana, lakini akienda hivi amebaki na 14 months. Hiyo 15 yenye huyu jamaa anasema 14 14 anaenda
Hata ni 30 na masiku.
na masiku anaenda. Tumeuma meno. Mtu anakuja hapa anakuambia ati nini inaitwaje? Oh, ati watu walipewa Hustler Fund.
Mimi nilipewa 475.
Hustler Fund kuna wengine walikuwa wanapata 250.
475.
250 uko na bibi na watoto tatu.
Kwa 475.
Kama sahii kuna check niliandikiwa Marakwet.
Ama ulipewa ngapi?
Kufika hapa ilikuwa ya 190,000. Kufika hapa pesa yangu sijui ilikuwa 2,000 kwa hiyo pesa.
Eh.
From 100.
Sina pesa. Sasa mtu amekupea 250 na uko na bibi na watoto. Malaya hujapea pesa.
Lazima hajapata yake.
Sasa hii Ruto ametuweka mpaka umalaya tumewachia watu wa boda. Peke yake.
Na watu wa mjengo.
Huyu tuna
Na watu wa mjengo.
Umewaiona common man mwenye kuna akili akiongea na mwanamke kwa hii barabara?
Hakuna.
Watu wa boda ndio wanang'ang'ana na wanawake hapa.
Ni wa mjengo na makanika.
Waendelee. Hata ukipata wacha kuongea. Mimi sikuambia uniongeze maneno. Utaongea kwa wakati yako. Unaona mtu wa boda ndio sahii wanatulizia wanawake hapa. Na usigombane. Siku yenye mtoto yake atamuuliza we ulikuwa Eldoret nini umekuja naye, hana hata wheelbarrow. Sijui kama atajibu mtoto ati yo nilikuwa naliza bibi ya Mjaluo mwingine. Hiyo ndio penye Ruto ametupeleka. Hata sasa hii wenye wanapiga tu tamaa. Baadhi yao nikitoka tu hapa pap atakuja pale nyuma, bwana ni save na 100. Sikupei leo.
Ah, wazi.
Kwa tu tamaa.
One time.